Karibuni sana na asanteni sana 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 kwa kuitikia wito. Kwanza pamoja sisi pamoja na nyie tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuishi siku nyingine na kuiona siku nyingine tena mpaka tumefika kwenye hii press ya siku ya leo. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa kila mmoja wenu ambaye amehusika kuandaa press ya leo kwa ajili ya jambo ambalo liko mbele yetu. Nishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Hiyo salamu ya muhimu sana. Well, leo tunaomba ndugu waandishi wa habari wa Tanzania kwa pamoja, tuna jambo la kuifikishia jamii yetu, lakini tuna jambo la kuifikishia Afrika Mashariki, Tanzania na dunia nzima. Mimi naamini vyombo hivi vinatazamwa na watu wengi sana. Ndio maana tunapokuwa na jambo kubwa la kufikishia watu tunawaita ninyi ili tuweze kufikisha huo ujumbe kwa watu kirahisi zaidi. Ninashukuru sana kwa mwitikio wenu. Nipende kusema tu tarehe 5 mwezi wa 10 tuna jambo la kihistoria. Na ndio maana uliona hapo nyuma kama siku mbili tumeposti ukoo wa maajabu. Maajabu yenyewe tunaenda kuyashuhudia tarehe 5 mwezi wa 10. Ni nini? Ndio maana tumewaita leo hapa ili Watanzania wote kwa pamoja tuweze kutambua kwamba ni nini kinaenda kutokea na ni nini ambacho kinatokana na huo ukoo wa maajabu. Mnamo tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2017 lilianzishwa jukwaa moja linaitwa Cheka Tu, ambalo ni jukwaa la ucheshi wima. Vijana hukutana na kuonesha vipaji vyao kwa Watanzania na dunia nzima. Na hili jukwaa kuanzishwa kwake mpaka hapa lilipofikia, mengi yamekuwa ni historia ya kuhadisiwa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba limeweza kudefine au kutoa njia kubwa sana kwa ucheshi wima, yani stand up comedy kwa Tanzania. Miaka 7 baadaye inatukutanisha leo kusherehekea na kumshukuru Mungu kwa uwepo wa jukwaa hili ndani ya miaka 7 ambayo tangu kuanzishwa kwake. Kwa hiyo tarehe 5 mwezi wa 10 ni siku ambayo kimsingi tutakuwa tunasherehekea au tunafurahia au tunaadhimisha miaka 7 ya jukwaa la stand up comedy Tanzania, ambalo jukwaa hili wengi mmelitambua kwa jina la Cheka Tu. Cheka Tu si kukuza tu stand up comedy, imekuza na wachekeshaji ambao wachekeshaji hawa wamekuwa ni wachekeshaji pendwa kwetu sisi wa Tanzania na watu wengine nje ya Tanzania. Kwa hiyo ni vyema sana sisi tukafurahia na kusherekea hii siku muhimu sana ambayo kitaifa imetumika kama sehemu moja, platform moja ya kutoa ajira kwa vijana wengi sana. Ukitaka kuhesabu kwa namba, ni vijana wengi sana kupitia Cheka Tu wameweza kuamini, lakini pia kutambua kwamba comedy ni ajira rasmi. Na kwa urasimishaji huo, majukwaa mengine mengi sana yametokea baada ya Cheka Tu kuwepo. Hivyo ni furaha yetu kusema kwamba tuna nafasi kubwa sana ya kufurahia hii fursa ambayo imetengenezwa na vijana wa Kitanzania na ikapokelewa na vijana wa Kitanzania na inaendelea kukua mikononi mwa vijana wa Kitanzania. Hivyo tunaamini kupitia Watanzania wenzetu tunaenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni miaka 7 ukihesabu kwa muda ambao jukwaa hili limeanzishwa mpaka sasa, lakini sisi tunahesabu ni kama siku 7 tu. Yani kwanza ndo tumeanza. Jukwaa kwanza ndo kutoka kwenye urasimishaji wa uchekeshaji kuwa biashara, kuwa ajira na kusaidia vijana wa Kitanzania. Hivi sasa hivi ndo tunajihisi kama tuna siku 7 tu za kuanza kusukuma ili gurudumu na kuamini kwamba tutaweza kushika na kugusa vijana wengi zaidi. Sasa kwa nini ukoo wa maajabu? Kwa nini kubwa kuliko? Unajua bwana, tumefanya stand up comedy kwa miaka hiyo 7. Miaka mingi hapa katikati tumekuwa tunakutana na changamoto ya watu kulalamika kwamba tunajaa sana ukumbini, kumbi ambazo mnazitumia tunakuwa wengi, tunajaa, tunakosa nafasi. Kuna wengine hata kununua tiketi na kukosa nafasi.
Kwa hiyo imekuwa ni changamoto chanya ambayo inaonyesha kwamba jukwaa limekuwa, lakini ni jambo ambalo linakwaza watu. Tumeona sasa kuelekea kwenye hili jambo kubwa, hatuwezi kuendelea kuwakwaza watu au kuwaweka watu kwenye boksi ambalo hawatoshi. Tumeamua kufanya jukwaa la ucheshi Tanzania kwa mara ya kwanza lifanyike katika open grounds, yaani lifanyike nje, namaanisha leaders. Tumezoea matamasha ya mziki na matamasha mengine tukiyaona yanafanyika kwenye open grounds, lakini kwa comedy naamini kama nitakuwa sijikosei mwenyewe, hili ndio jukwaa la kwanza kuthubutu, lakini pia jukwaa la kwanza kufungua njia hiyo ya kuonesha kwamba sasa tumekuwa, ni wakati sasa wa kufikia watu wengi, ni wakati sasa wa kuruhusu watu wengi wakaenjoy show zetu live. Unajua watu wengi sana wamekuwa wanakosa show zetu baada ya kujua kwamba anaweza akaja na akakosa seat. Kwa anaona ni bora apumzike tu baada ya kuwa anajua kwamba atakosa tiketi. Lakini nipende kutoa taarifa hii kwa Watanzania wote kwamba sasa kubwa kuliko tutaenda kuifanyia ndani ya Leaders Club tarehe 5 mwezi wa 10. Kama nilivyowaambia, sisi kama jukwaa tunaona ndo kwanza tumeanza. Tuna miaka 7 lakini tunajiona kama tuna watu, yani kama ndio tuna siku 7. Kwa nini? Kwa sababu ndio tuna energy kubwa, ndio kwanza tunaamini ndio wachekeshaji wapya ni wengi, tunaamini wachekeshaji waliopata nafasi bado wana kiu sana kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo tunapoenda Leaders Club tarehe 5, tuna target au tunatarajia kuwa na watu 10,000 wakiwa wamekaa kusikiliza vijana wa Kitanzania wakionesha vipaji vyao kwa njia ya ucheshi. Hawa watu 10,000, nadhani watu 10,000 hawajashtua, eh?
Ndio maana napiga makofi peke yangu.
Ndio maana napiga makofi haya. Yaani hiyo ina make sense.
Yaani hiyo nayo imenishangaza.
Hiyo ina make sense, eh. Watu 10,000. Kwa nini tunataka watu 10,000? Kwa nini tunatarajia watu 10,000? Ni kwa sababu ya ukubwa na nguvu ambayo comedy industry sasa hivi inayo.
Wenzangu ambao mmechukua muda wenu kuja kutusikiliza, vijana wenzenu ambao tuna ndoto kubwa, na ndoto hizi sio kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya ukoo wa Maajabu. Na ukoo wa Maajabu ni kijana yoyote wa Kitanzania ambaye ameamua mazingira yake yasimlimit kwenye vitu anavyoweza kuvifanya, ameamua kutokatishwa tamaa, ameamua kujikusanya na wenzake kufanya vitu ambavyo vina manufaa kwake yeye na kwa taifa letu. Wanasema kwenye ukoo, kuna ukoo unazaliwa unajikuta upo kwenye ukoo, lakini ukoo wetu huwa Maajabu unatokana na mtu mwenyewe kuamua, mimi hiki nilicho nacho hiki nakiamini kwa hali ya juu sana, na sitaruhusu chochote kinikatishe tamaa. Ukiwa ni mtu wa sampuli hiyo, unakuwa ni mtu ambaye unafaa kuwa kwenye ukoo wa Maajabu. Kwa majina rasmi naitwa Ruben Ndege, ni mkuu wa mikakati na ubunifu wa Clouds Media Group. Nipo hapa kumwasilisha mkurugenzi mtendaji Bwana Joseph Kusaga pamoja na msimamizi wa biashara na maendeleo Sheba Kusaga na uongozi wa juu wa Clouds Media Group nzima. Safari yangu au safari yangu na Koi na Cheka Tu ilianza muda kidogo. Ina awamu kama mbili. Ilianza pale ambapo hiki anachokizungumza leo alikizungumza miaka 5 iliyopita. Maono haya ya kwamba nataka kufika sehemu nifanye shows kubwa, stadium shows. Nataka kufika sehemu nina channel ya TV. Nataka kufika sehemu nina comedians kibao ambao wanasimama kwenye nafasi zao na wanawasilisha ujumbe kwa Watanzania, na nahisi hiki kitu kinaweza kufanyika. Tulianza kazi hiyo miaka 5 iliyopita kwa sababu kama Media Group, Clouds Media Group, tunaamini kwenye ndoto za vijana. Tunaisikiliza mitaa ya Tanzania na kuelewa hitaji la mitaa ya Tanzania. Tulifanya hivyo kwenye mziki, tumeurasimisha na umekuwa ni ajira rasmi. Tumefanya hivyo kwenye vipaji vya mpira kupitia Ndondo Cup, na sasa hivi kucheza mchangani haichukuliwi ni kitu cha kioyaoya, ina heshima yake.
Tumefanya hivyo kupitia kuwasikiliza wasichana na wanawake ambao wanataka kuthaminiwa kupitia Malkia wa Nguvu. Tumefanya hivyo kupitia Kipepeo, tumefanya hivyo kupitia platform nyingi. Na katika huku tunakoelekea, sehemu kubwa ya kuzalisha ajira kwa vijana ni kupitia vipaji vyao. Na kipaji hiki cha comedy ni mojawapo ya vitu ambavyo vinaongeza furaha kwenye nchi yetu. Sikumbuki mara ya mwisho nani ameingia kwenye show za Cheka Tu akaondoka mule ndani amenuna. Wengi wetu tukiwa na waubani wetu, akiwa mmevurugana wiki hiyo, unashukuru Mungu kukiwa kuna edition ya Cheka Tu inakuja. Unajua utaenda pale, wazungu wanasema atafanyiwa marination, kwamba ukienda na mtu wako Coy na wenzake watamchekesha, mkitoka pale ugomvi unakuwa umepungua kidogo. Kama mmeingia kwenye gari lenu mnarudi nyumbani, mnakuwa mnakumbushia tu jokes mlizosikia. Ukifika nyumbani ukiwa na bahati mambo yanakuwa mambo, ukiwa hauna bahati unasubiri kesho tena, unatafuta sehemu nyingine kuna comedy ili wakusaidie. Kwa hiyo katika watu ambao wanasaidia taifa letu kuendelea kuwepo kwenye happiness index ni vijana ambao wanatuchekesha. Na ukimwangalia Coy nyuma yake kuna watu kibao. Kuna watu ambao wana uwezo wa kuandika jokes lakini hana tu delivery, yani sio mtu ambaye anaweza kuchekesha, either ni mwoga au ana domo zege au haamini tu kwenye comedy kwamba ana shughuli zake zingine, lakini ana uwezo wa kuandika. Hawa ni watu wanaweza kupata ajira tukiendelea kukuza tasnia ya comedy. Kuna watu ambao wanawavalisha, kuna watu ambao wanafanya setup, kuna watu wa sound, kuna watu wa kamera, kuna watu wanatengeneza content, kuna watu ambao wanasimamia influencers, kwa sababu siku hizi ndugu zangu wanapata endorsements kibao tu. Ndugu zangu siku hizi wanabahatika kuwa na uhusiano wa karibu na watu ambao labda kipindi cha nyuma ingekuwa ni watu wa mbali sana, lakini vyote hivi ni katika kuamini kwa vijana wetu na sisi kama Clouds Media Group kuelekea miaka yetu 25 ya uwepo wetu kwenye uso wa Tanzania na wa dunia, tumeingia miguu yote pamoja na mikono yote pamoja na nguvu zetu zote kuhakikisha ndoto hii ya Coy ambayo inabeba hawa wote mlioona kwenye jukwaa na wengine ambao bado wataendelea kuja.